E bwana, Harmonize this time around ameamua bwana, hapoi wala haboi. Hii hapa collaboration nyingine ambayo Harmonize ameweza kuwatu announce na kutuweka sawa, kutuambia kwamba tukae mkao wa kula. Anytime from now anaweza kudrop ngoma hii ambayo ameshirikiana na moja kati ya watu ambao wanaunda kundi la Sauti Sol, namzungumzia Bensoul, na ameweza kutupostia kupitia Instagram yake pale, kupitia Insta story yake akieleza kuhusiana na vile ambavyo wanatarajia kuachia ngoma yeye na Bensoul, moja kati ya jamaa ambao wanaunda kundi bora la mziki pale nchini Kenya, ya kundi ambalo linajulikana kwa jina la Sauti Sol. Everyone knows that kwamba liko kundi pale ambalo linafanya vizuri, linaitwa Sauti Sol, na wale memba wote wa kundi lile la Sauti Sol ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya poa sana, na Harmonize ameweza kututhibitishia hilo mara baada ya kuposti picha ya screenshot ambayo wamekuwa wakionekana design kama vile wanaongea video call kama ambavyo unaona hapo. Walikuwa wanaongea video call, alafu Harmonize akaweza kuscreenshot na vitu kama hivyo, na akaweka hiyo caption ambayo imeeleza ni vile ambavyo anatarajia kuachia ngoma. Ngoja nikusomee jinsi ambavyo ameweza kutuandikia mpaka tukaona yes, kuna hit song nyingine inakuja. Amesema the rest will be history if we drop this me in bad man, take it from me and save this date inshallah, B9 Misol. Yep, kisha akaweza kumtagi pale na vitu kaa hizo. Na jamaa huyo sasa yuko nchini Marekani pale akaendelea kufanya tour zake na mambo yake ya kimuziki na vitu kaa hizo, lakini inajulikana kwamba tayari ameshaweza kufanya ngoma na ngoma iko kabatini na anytime from now inaweza kudropiwa na watu wakaweza kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa B9 Sol pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi. Nafikiri kolabo hii itakuwa kubwa kwa kiasi gani? Watu wa Afrika Mashariki wanaungana sasa, Kenya na Tanzania, kuweza kufanya jambo kubwa la kimuziki. Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie utabiri wako, ngoma hii itakuwa ni kali kwa kiasi gani? Lakini je, una kipi cha kumwambia Harmonize kwa kuona kasi yake ya kimuziki kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kutuelezea na anazidi kutuoneshea, yani ana prove kile ambacho anakizungumza. Akikwambia ana drop ngoma kesho, basi ana drop kweli kesho, na ametuambia kwamba tukae mkao wa kula, anytime from now anaweza kuachia ngoma hiyo. Drop your comment kwenye comment section, nataka nisikie maoni yako, nataka nisikie mawazo yako, nataka nione jinsi gani unaonesha love kwa Harmonize, lakini pia nataka nione jinsi gani unapenda mziki wa Afrika na Afrika ya Mashariki pia, na wasanii kama hivyo ikiwa wanaendelea kufanya collab na wakiungana na kufanya kitu kimoja. Drop your comment pia nione kile ambacho unahisi unatamani kuzungumza hapo. Nikukumbushe kwa ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari, matukio na stori nyingi za mastaa kutokea ndani na nje ya Bongo. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza na kusubscribe channel yetu pendwa Bongo Trend TV.